Bado ana nafasi kubwa sana kwenda kufanya chochote kitu, kulingana na kwamba akiweza kuyatambua makosa ambayo ameyafanya nyumbani anaweza kwenda kufanya kitu ugenini. Tumeshaona kwenye vilabu vingi mtu anakwenda kupindua meza. Hii inatokea mara nyingi sana. Mimi huwa naiheshimu sana soka. Yanga bado ana nafasi. Kwa hiyo Yanga kule anahitaji sare yoyote, Yanga ana qualify nusu finali. Yanga anahitaji ushindi wa aina yoyote, Yanga ana qualify. Simba bado anao nafasi. Dakika 90 zimekwisha, dakika 90 za Cairo Misri, anaweza kufanya chochote kwa sababu hizi ni timu kubwa. Unapoona timu inakwenda kucheza na National Al Ahly, wanacheza na Mamelodi, ndo top life, yani ni stage yako ya kuweza kufanya makubwa ili na wewe uonekane ni klabu kubwa. Hauwezi kuwa klabu kubwa ukawa unashindwa kufanya makubwa kwa klabu kubwa. Lazima ufanye maajabu hapa na wewe uweze kujiinua ukaonekana kweli wewe ni giant katika bara la Afrika.
Baadhi ya wadau wanasema kwamba timu zetu zina wachezaji ambao level zake ni robo finali. Ni sahihi kusema hivyo?
Of course mimi naweza nikaongea hivyo kwamba Simba kuna baadhi ya vitu wanamisi kwa sababu kwenye swala la striking jana tumeiona Simba inaingia kucheza robo finali ya Champions League. Klabu kubwa kama Simba wameanza bila striker wote, kwa sababu asilia namba 9 alikuwa hakuna. Ina maana mpaka dakika 80 anakuja kumingiza Jobe. Je, unajiuliza maswali, alikuwa kocha Benchika hana imani na wale mastrika wake wote wawili au ni nini? Hilo ni swali la mimi na wewe tunatakiwa tujiulize kwamba kwa nini alikwenda na watu ambao sio asilia mastrikers. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu pale ndani ya Simba ambacho labda hakipo sawa. Kwa hiyo ni mawazo yangu mimi, naomba pia mtu aniheshimu.
Na kwa Yanga,
Na kwa Yanga mimi naamini kwamba hii ukosefu wa wachezaji ambao ni tegemeo ni injury. Kila mtu ameona Pacome injury alipata wapi, Yao Yao injury alipata wapi, mtu kama Aucho injury alipata wapi. Kila mtu na wao wenyewe management walitangaza kwenye media kwamba tutaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji, na kweli leo tulienda kuwaona kwamba wako nje kabisa, tena jukwani kabisa wakiwa kama washangiliaji. Kwa hiyo yote kwa yote tuwaombee Mungu wachezaji warudi kwenye afya timilifu, waweze kwenda kuipambania vilabu vyao ili kuweza kupata matokeo.
kabla ya kucheza Yanga na Mamelodi, maneno yalikuwa mengi, watu walikuwa wanaona kama vile Yanga anakwenda kula 6, 7. Homework ya Yanga imefaulu sana wapi?
Ndio maana nasema hivi, kwanza Yanga wana performance nzuri. Wamekutana na klabu bora kabisa katika bara la Afrika, inashika nafasi ya 3 kwa ubora. Kwa hiyo tulienda kuenjoy mpira mzuri kwa sababu Mamelodi anapishana na Yanga, wote wanacheza football safi la chini. Kwa hiyo ina maana wote walikuwa wanapishana na Yanga anapopata timu ya kupishana nao Yanga huwa ana enjoy sana.
Hiyo nani?
Leo tumefurahi tumeona football nzuri, kila mtu alikuwa anacheza kiufundi, makocha wawili, kila mtu alikuwa na plani yake ya kuonesha. Mwisho wa siku kile ndo kiwango cha Mamelodi na kile ndo kiwango cha Yanga. Inatakiwa sasa wakae chini makocha na kuweza kuangalia wapi walikosea na wapi walipatia, ili waende kule waweze kupata matokeo Yanga na kufai nusu finali. Bado nafasi Yanga wanayo.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo?
Mimi kwa kweli naweza nikasema ile ni Yanga kwa siku ya leo wote mimi naweza kusema walijituma kwa asilimia zote na kuweza kupata kile kitu ambayo wametumwa na kocha kuhakikisha kwamba wamepata sare nyumbani. Asante brother.
Nikiona hichi kwa sababu Mamelodi ni timu kubwa, ni timu bora, timu yenye quality, lakini cha kushangaza hata Yanga wameonyesha kitu kikubwa sana. Unajua si kama leo mtu kama Aucho hayupo, Yao Kouassi hayupo, umeona nani Pacome hayupo. Kwa hiyo ni kitu ambacho umeona Yanga wameonyesha ubora mkubwa sana, si kitu ambacho sikutarajia. Mamelodi Sundowns ni klabu kubwa, ina wachezaji bora, wachezaji wa gharama, wachezaji wenye quality ya kukuofa kitu chochote kwa muda wowote. Lakini Yanga mimi niwape maua yao. Kitu walichokionyesha leo, wameonyesha draw hapa na wachezaji hawajakamilika, wakifika kule wanaweza wakapindua meza hata kama ni ya kioo. Mimi nina uhakika kitu kama hicho.
Sasa wanasema maana ya kikosi kipana ni kwamba akikosekana mmoja wengine wanafanya kazi. Huoni kama Young Africans kikosi kipana wao leo umefeli?
Kuna kikosi kipana afu kuna wachezaji wenye quality. Ukimzungumzia Pacome ni mchezaji mwenye quality kubwa sana. Kwa hiyo kukosekana kwenye kikosi cha Yanga ni pengo kubwa sana. Ukija kumzungumzia Yao Kouassi ni beki ambaye anapanda, anamwaga maji, ana madhara na sometimes anafunga. Kwa hiyo unaona pia kukosekana kwake yeye ni pengo kubwa sana. Kukosekana kwa Aucho, yule ndo dokta wa klabu ya Yanga. Mpaka sometimes unaona kuna mapengo kabisa, wanakosa kabisa nafasi nzuri kwa sababu ya Aucho hayupo. Unaona kabisa nafasi yake ina pengo kubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Kukosekana watu kama hao ni pengo kubwa na kukosa matokeo kwa Yanga. Kwa hiyo wakiwepo hao, Yanga ni hatari sana. Yaani tusifiche fiche.
Jana muda kama huu ndugu yangu nilikukuta upo pale unalia.
Ya hapa ndo tunapozungumzia quality na ubora na mipango ya nje ya uwanja. Wenzetu wamewini mipango ya nje ya uwanja, tumeona mambo ya ajabu, tumeona paka, lakini yote tisa
Wapi mmeona paka?
Uwanjani mpaka kaonekana.
uwanjani. Kwa hiyo yote tisa ni kwamba, ndio maana nilikuwa nawaambia jana kwamba viongozi wa Simba ni wazembe, hawako makini.
Mimi sikuliona hiyo.
Sasa tunahitaji umakini kama walionao viongozi wa Yanga Afrika. Ndio maana huwa mara nyingi nasimama na kuambia Engineer Hersi Said kafanikiwa kwenye kuiongoza Yanga Afrika. Kwa sababu ukiangalia, achana na Yanga kutokufungwa au Yanga kutokushinda. Kwanza ameonyesha mpira mzuri, maandalizi ya nje ya uwanja.
Mpira mzuri kaka, wakati Mamelodi ndo amemiliki boli zaidi ya Yanga.
Yani kumiliki Mamelodi hakuna, no doubt, tunasema no doubt. Kumiliki Mamelodi mpira no doubt. Jana tumecheza mpira mwingi sana, National kafunga, au sio? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinatokea. Mimi nawapongeza sana Yanga Afrika, wamecheza mpira mzuri, tumeenjoy. Umeona, tunampongeza engineer, maandalizi ya nje ya uwanja yalikuwa mengi sana. Of course engineer tumpe maua yake.
Shukrani kaka.
Asante. Sasa.
Eneo la nyuma la eneo lao la kuchezea, lakini wakija mbele kwenye kushambulia tulikuwa mabeki wetu wameweza kuwazuia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwapongeze sana wachezaji wetu kwa hichi ambacho walichokifanya. Tunaamini watafanya makubwa zaidi, kwa sababu hata Mamelodi walikuwa wanatusoma na sisi tulikuwa tunawasoma. Tumesomana kwa muda zaidi ya dakika 80, mpira haukuchezwa.
Gulamali, wewe ni miongoni mwa watu 8 ambao wako katika nafasi za maamuzi za Yanga, yani kuiongoza klabu iende ipi, ifanye ipi katika mafanikio na katika mapungufu, wewe utakuwemo katika sifa zitakazosifiwa na mapungufu. Ni kitu gani labda mlikiona mkajadili na kuamua kufanya mechi mzunguko iwe bure?
Unajua, kwanza ukizingatia tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, mfungo, lakini pili tuliona muda wenyewe wa mechi inachezwa muda wa usiku. Tulihisi kwamba watu watakuwa umbali mrefu kutoka wanapotoka nyumbani kwao. Kwa hatukutegemea kwamba tungekuwa na mashabiki wengi kama ambavyo walivyojitokeza, na bahati nzuri ni kwamba kumbe ni dabi. Hii ilikuwa ni dabi kati ya timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo imetupa funzo kwamba next time dabi kama hizi hakuna bure. Tutaweka viingilio ambavyo hata kama ni vidogo ili kuweza kudhibiti idadi ya mashabiki kuja, manake ustaarabu kidogo kwa nchi zetu bado uko chini. Nawaambia watu bure badala ya kuwa fujo. Sasa ukiweka kiingilio angalau unaweza kudhibiti population na kila mmoja anaweza kuja kwa nidhamu.
Asante sana.
Nashukuru sana. Kwanza ukizingatia tuko kwenye mwezi wa Ramadhani, mfungo, lakini pili tuliona muda wenyewe wa mechi inachezwa muda wa usiku. Tulihisi kwamba watu watakuwa umbali mrefu kutoka wanapotoka nyumbani kwao. Kwa hatukutegemea kwamba tungekuwa na mashabiki wengi kama ambavyo walivyojitokeza, na bahati nzuri ni kwamba kumbe ni dabi. Hii ilikuwa ni dabi kati ya timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo imetupa funzo kwamba next time dabi kama hizi hakuna bure. Tutaweka viingilio ambavyo hata kama ni vidogo ili